إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أيها المؤمنون، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه لا فلاح ولا فوز في الدنيا والآخرة إلا لمن اتقى. Watukufu Islam, kabla tuingie kwenye kiini cha khutba yetu ya leo, ningependa kutoa tambihi sampuli mbili, uzindushi ambao min al-ahamiyati bimakanin adhima. Tambihi kama hizi ndugu zangu Waislamu ziko na umuhimu mkubwa katika siku kama hii ya leo, yaumul Jumaa, na kwenye munasaba kama huu wa khutbatil Jumaa khasa. Tambihi ya kwanza ndugu zangu, mara nyingi huwa tunaona kwamba baadhi yetu wale ambao wanafika kuchelewa, labda wakafika ikawa adhani inaadhiniwa, wengi wetu husimama kwanza wakasubiria adhani imalizike, alafu ndipo waweze kupata rakaa zao mbili. Ili hali wakati huo wanaposwali rakaa mbili kama hizi, khutba inaanza na kuendelea. Fa ayyuhuma yuqaddam, ni lipi ambalo Muislamu alitangulize katika hali kama hizi mbili, au ni lipi ambalo liko na uzito zaidi kuliko ni jengine baina haya mawili ya kusikiliza adhana na kusikiliza khutbatil Jumaa? Ayuha almu'minuna ibadallah, hii ni tambihi muhimu sana. La msingi, unapoingia kwenye siku ya Jumaa kama hivi na ikasadifiana kwamba mwadhini yuadhini, na wajua kwamba la shaka kwamba baada ya adhana kumalizika inayofuatia ni khutba, wewe ni upatize wakati huo huo wa adhana, usali tahiyatul masjidi yako ukae, ili kwamba khutba ikishaanza iwe hauna shughuli nyingine, kwa sababu tazahamatil masalih, yameweza kushikana maslahi mawili, maslahi ya kusikiliza ya kungojea adhana na kuitikia adhana, na maslahi ya kusikiliza khutba. Tunaambiwa ya kwamba yuqaddamu al-a'la min al-masalih, linalotanguliza ni lile ambalo liko na uzito zaidi.
Na hakuna khilafu ya kwamba kuitikia adhana sio lazima, na pia vile vile hakuna khilafu ya kwamba kuisikiliza khutba ni lazima. Kwa hiyo kuisikiliza khutba, ndugu zangu, ni lazima. Hakuna kuzungumza, hakuna kusoma, hakuna kushika simu, hakuna kucheza, lakini kuisikiliza adhana sio lazima. Kwa hiyo hii ni tambihi mojawapo muhimu, ndugu zangu, ningependa kwamba nitangulize mbele ya hutuba yetu ya leo. Na kabla tuingie kwenye tambihi ya pili, tambihi nyingine hii, tunawaomba tusongee mbele, tuwapatie wenzetu nafasi kwenye mlango aliosimama. Jaza nafasi iliyoko mbele yako ili kwamba aliyoko nyuma na yeye aweze kupata nafasi ya kufuatilia khutba yetu ya leo. Ayuha almu'minuna ibadallah, tambihi yetu ya pili kabla kuingia kwenye kiini cha khutba yetu ya leo, watambihatu kathiratun. Huwa tunaona wengi wetu ndugu zangu Islam bado hatujajua ahkam na mafunzo ya kisheria juu ya suala hili la khutba ya Ijumaa. Wengi wetu tunakuja kwenye siku ya Ijumaa na kuhudhuria khutba ya Ijumaa, lakini wallahi wa billah tunatoka tukiwa sifru liyadaini, tumekosa yale malipo ya siku kama hii na ibada kama hii. Kwa sababu ili kwamba upate ujra na malipo ya khutba ya Ijumaa na siku ya Ijumaa, uje mapema, ama njoo wakati utakaokuja, lakini ukishaingia kwenye khutba ya Ijumaa naambiwa unyamaze na utulie, usicheze, usifanye shughuli yoyote. Waman massa alhasa faqad lagha, na yule ambaye atacheza na kijiwe. Zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa msikiti wake ni msikiti wa kawaida, na yule ambaye atashika kijiwe, kukishika tu, faqad lagha, huyo amefanya upuuzi. Waman lagha, na yule ambaye atafanya upuuzi, fala jum'ata lahu, hana ujra wa Ijumaa. Leo hii tunasema waman massa aljawala faqad lagha, atakayeshika simu yake amefanya upuuzi. Waman lagha fala jum'ata lah. Waman massa almiftaha faqad lagha, atakayeshika ufunguo amefanya upuuzi. Waman lagha fala jum'ata lah. Ndugu zangu Waislamu, tunawaona baadhi yetu khutba inaendelea, chukua simu, fungua WhatsApp, sijui nini, amesemaje, ukajibu. Haya ndugu zangu Waislamu, ni mambo ambayo kwa hakika yanasikitisha kwamba Muislamu tangu aanze kuswali swala za Ijumaa hajui kwamba kuingia katika swala ya Ijumaa na khutba ya Ijumaa haifai kushika simu, haifai kushika funguo, yafaa kwamba uweze kwa makini na ile khutba ya mzungumzaji. Kwa ndugu zangu Waislamu, hii ni tambihi yetu ya pili, alafu tuingie kwenye kiini cha khutba yetu ya leo. Ndugu zangu Waislamu, kulengamana na hali kwamba kidogo sasa hivi mara kunakuwa na hali ya kiangazi, mara kunakuwa na mvua, marasharasha, manyunyu manyunyu. Ilikuwa hasa nimetiania kwamba leo tuzungumzie ahkam wa sunan, baadhi ya ahkam ya mafunzo ya dini yetu na suna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam inda hutuli al-amtar, wakati mvua inaponyesha. Lakini nikakumbuka ya kwamba khutba yetu ya mwisho tulikumbushana juu ya masail yanayofungamana na ibada ya haji, fadla zake na uwajibu wake. Nikaona kwamba kabla kuingilia masala haya ya ahkamu za mvua na suna zake, adhana wakati wa mvua inakuwaje, swala huswaliwa vipi wakati wa mvua, kabla nianze kufungua mada kama hii, kwanza kabisa nijaribu kuifupisha na kuihitimisha mada ambayo nilikuwa nayo kabla huko nyuma, Leo ni masala haya ya haji. Kwani ndugu zangu Waislamu, huu ni msimu tulionao, ni msimu wa ibada ya haji. Ikiwa huu ni mwezi wa Dhulqaada, baadaye Dhulhijja. Kwa hiyo wale ambao wanajiandaa na kwenda kutekeleza ibada kama hii ya haji, na wale ambao watasalia majumbani mwao katika msimu kama huu wa haji, ningependa kwamba ndugu zangu Waislamu tutafakari haya ambayo Mola wetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukumbusha nayo ndani ya Al-Qur'anul Karim, na vile vile Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatuwekea bayana. Allah Jalla wa atuambia katika Qur'an, wa atimmul hajja wal umrata lillah, wa atimmul hajja wal umrata lillah. Allah kwenye aya kama hii anawaamrisha waja wake wale ambao watafikiwa naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenda kwenye ibada ya haji, kwamba wakianza ibada hiyo ya haji waikamilishe tena kwa uzuri kabisa. Kisha Allah akasema lillah, si kwa ajili ya lengo jingine, bali ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye khutba iliyopita ndugu zangu Waislamu ya maudhui kama hii, tulikumbushana juu ya fadla na utukufu wa ibada ya haji, haji ambayo itakuwa ni mabrur. Tukaona kwamba malipo yake ni kusamehewa madhambi hapa duniani na mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haji kama hiyo haina malipo isipokuwa ni janna. Leo ndugu zangu Waislamu, kwenye wasaa kama huu ningependa kwamba tuweze kukumbushana kwamba ni ipi alhajjul mabrur. Vipi wewe ambaye unakwenda haji mwaka huu, mambo gani ya kimsingi ya kuyazingatia ili kwamba haji yako ya mwaka huu au ya miaka itakayokuja ikawe ni haji ambayo ni mabrur, haina malipo isipokuwa ni pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu Islam, wanatuambia wanazuoni kwamba alhajj inawezekana ikawa moja baina ya aina tatu. Ima inakuwa ni haji ambayo haijakubalika, hajjun batil fasid, umekwenda umetumia mali yako, umechukua wakati wako, lakini hatimaye ukirudi haji yako bado haijakamilika. Unaambiwa kwamba fa alaika bilhaji min alqabil, bado urudi tena mwaka ujao ukaregelee tena haji yako. Hiyo ni sampuli ya kwanza ya haji, kwa sababu haji ni ibada na ibada inakuharibika na kuna kusihi, kama vile vile swala. Kama swala inaweza kusihi na inaweza kubatilika, pia vile vile ibada ya haji. Sampuli ya pili ya haji ni haji ambayo anaweza kuitekeleza Muislamu ikakubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba ishamuondolea ule wajibu wa kwenda kuhiji, lakini bado haijafikia ubora, ikafikia daraja ya alhajjul mabrur. Haji kama hiyo ushakamilisha nguzo yako ya Kiislamu, lakini bado haijafikia ubora na daraja ya alhajjul mabrur, bimaana madhambi yako haji kama hiyo haitayafuta mbele ya Mwenyezi Mungu. Lau hata kama utakufa tu baada ya kutoka haji kama hiyo, bado malipo yako hayatakuwa ni janna. Na sampuli ya tatu ndiyo hiyo alhajjul mabrur. Na hii ndugu zangu Waislamu ndiyo ambayo kila Muislamu aweze kuwa na himma ya hali ya juu kwenda kuifikia haji kama hii alhajjul mabrur. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Ndugu zangu Waislamu, alhajjul mabrur kwa haraka haraka haipatikaniwi hivi hivi. Fannaimu la yudraku bin-naim, jambo zuri halipatikaniwi kwa haraka na wepesi. An-naimu la yudraku bin-naim. Waman arada as-siyada fa alayhi an yufariqa al-wisada, yoyote ambaye ataka mambo mazuri basi lazima kwamba aweze kuzama kwenye bahari. Yaghusu al-bahra man talaba al-laali. Ndugu zangu Waislamu, sharti ya kwanza Au jambo la kwanza, sababu ya kwanza ambayo itampatia Muislam haji yake iweze kuwa ni Hajj Mabruur, wanatuambia wanazuoni kwamba an yakhruja mukhlisan lillahi tabaraka wa taala, atoke safari kama hii kwenye kifua chake na moyo wake anamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala pekee. Haji kama hii anakwenda kuitekeleza, lengo lake ni kumridhisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wataqarruba ilayhi, na kutaka ukaribu wake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. La yuridu sum'atan, hataki kusikika kwamba fulani amekwenda kuhiji mwaka huu au mwaka jana au ameenda kuhiji kadhaa wa kadhaa. Lengo lake si kusikika, wala riaa, wala si kujionyesha. Na kujionyesha kuna njia nyingi. Leo tuko na masimu haya, mtu akiwa kwenye Arafa yachukua picha, akiwa kwenye sijui nini picha, na sio kwamba inakuwa ni picha ni picha tu, yazisambaza, fulani bwana huyu ankwenda haji bwana. Hiyo ni riaa, wajionyesha. Na hii ni ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la dakhla lilkhalqi fihi. Hii ni ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haina mahusiano na viumbe na watu. Kwa nini kuonesha watu? Kwa hiyo hii ni sharti ya kwanza. Na mtu kama huyu ambaye anakwenda kuhiji kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba hataridhika kwamba watu wamuite jina la Alhaj. Umekwenda kuhiji, ukirudi jina lako linabadilika, badala ya Muhammad naitwa Alhaj Muhammad, na wala hauridhiki mpaka uitwe hivyo, na ukiitwa hivyo ndio wasikia furaha kabisa. Itakuwa hiyo haji ndugu yangu kwamba iko na walakin, kwa sababu laqad hajja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wama ghayyara min ismihi shay, wa laqad hajja jam'u min as-sahaba wama ghayyaru min asma'ihim shay. Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye ndio mwalimu wetu ibada kama hii ya haji, lakini jina lake halikubadilika. Masahaba alikwenda kuhiji, hakuna hata sahaba mmoja ukisoma katika historia zao Alhaj fulanu radhiallahu anhu. Ndugu zangu Islam, hii ni sharti ya kwanza, na ndio maana alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa ihramu yake anasema labbaik allahumma hajjan, kama ni haj, kama ni umra, labbaik allahumma hajjan wa umra, la riyaa wala sum'a, kwa sababu hii ni ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anaitikia mwito wako huu kwenye ibada kama hii, sitarajii riaa, kujionyesha kwa watu, wala sum'a, wala kutajika na kusikika. Ndugu zangu Waislamu, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia wa atimmul hajja wal umrata, akasema lillah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye aya kama hii ukirudi kwenye maneno ya wanazuoni tafsir, tara alajab, utaona maajabu jinsi walivyoifahamu aya kama hii, kwamba Muislamu ajitahidi kwenye ibada yake hii ya haji amtakasie Mwenyezi Mungu peke yake. Hata kutaja matokeo pia ambayo yametokea ukiyaona ndani ya ibada kama hii ya haji, mimi nilikuwepo bwana, niliona hiyo pia tunakuwa utakuwa wewe katika aya kama hii umetoka kwa kiasi fulani. Qala Allahu ta'ala, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Hii ndugu zangu Islam ni sharti ya kwanza ya kuipata Muislamu alhajjul mabrur. Na ili kwamba ulifahamu vizuri hili, fikiria kwamba anayekwenda haji kuanzia kwenye miqat, dhikri yake, uradi wake ni kumtakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, mpaka mwisho wa dhikri kama hii na uradi kama huu ambao mtu aliyekwenda haja na ukariri mara kwa mara kwamba amemuitikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake katika ibada kama hii.
Kwa yawaje baada ya kuikariri dhikri kama hii, ibada kama hii, uanze kujitangaza kwa watu, kujionesha kwa watu? Ina maana kwamba maneno kama haya haukuelewa maana yake, na lau ungeelewa maana yake basi ungeificha ibada yako kama hii ya haji kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thaniyan, wanatuambia wanazuoni sharti ya pili ya haji ya Muislamu kwa hajjan mabrura, an yakuna muwafiqan lihadiyi nabii sallallahu alayhi wasallam, yule anayekwenda kuhiji ibada hii ya haji aende akaiambatanishe na akaitekeleze kwa mujibu na namna vile ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliitekeleza na namna ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alifundisha masahaba zake. Hapo ndio atakuwa amepata nafasi na ametengeneza barabara kubwa ya kujipatia alhajjul mabrur, haji ambayo laisa lahu jazaa'un illa aljanna. Ndugu zangu Waislamu, na kuitekeleza haji kwa namna yalivyotekeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam haiwi tu kwa kulala na kuamka, bali la budda bil ilm, lazima kwamba Muislamu kama huyu ambaye amekusudia kwenda kuhiji aweze kukaa kwanza, kama atakuwa si msomi, na hata yule msomi pia naye vile vile aweze kukaa kwanza, apitie vizuri alkutub as-sunna, vitabu vya sunna vya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, aweze kusoma jinsi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotekeleza ibada ya haji na alivyoifunza ibada kama hii ya haji. Ikiwa huyu ni msomi, faghairuhu min babi aula wa aujab. Asiyekuwa msomi Waislamu wa kawaida ambao hawajaingia katika masala ya kielimu, basi yatahatamu alaihim tahatuman hatmiyan, ya walazimu juu yao kabla ya kufanya safari kama hii wachukue muda mpana na muda mrefu wa kutosha wa kujifunza namna ya hija ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu, sahaba huyu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anatusimulia akisema kwamba raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nilimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa maana kwamba alikuwa na yeye. Alikuwa na yeye wapi? Katika ibada hii ya haji. Anasema Jabir, yarmi aljamrata, Mtume sallallahu alayhi wasallam akirusha vijiwe kwenye siku ya 10, wa huwa ala ba'irihi, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa juu ya kipando chake. Wa huwa yaqul, Mtume sallallahu alayhi wasallam akirusha vijiwe, Allahu akbar, na huku akisema ya ayuhan nas, enyi watu, enyi masahaba zangu, khudhu anni manasikakum, chukueni kupitia kwangu, chukueni kwangu mimi leo hii manasikakum, namna ya kutekeleza ibada hii ya haji, kwani fa inni la adri, mimi sijui leo hii kwamba la'alli la ahujja ba'da ami hadha, sitohiji tena, wenda nisiji tena baada ya mwaka wangu huu, wenda kama mwaka wangu wa mwisho. Kwa hiyo enyi masahaba zangu mliona mimi katika ibada kama hii, hifadhini vizuri, nukuuni vizuri namna ya hija kama hii, ili kwamba muweze kuifikisha kwa wengine ambao mtawafundisha na kuelimisha. Kwa ndugu zangu Islam, ikabakia kwamba hili ni funzo la wajibu kwa Muislamu ambaye anakwenda kuhiji, ili kwamba apate hajjan mabruran mutaqabbala, aweze kujifunza jinsi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama alivyotekeleza ibada hii ya haji. Ndugu zangu Islam, mambo haya mawili, al-ikhlas wal-mutabaa, ikiwa leo tunayazungumza kwa munasaba wa ibada ya haji, tusielewe kwamba tu al-ikhlas inakuwa tu kwenye haji peke yake, wala huu mutabaa kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hii ibada ya haji peke yake, bali huu ni ukumbusho kwa wanaokwenda haji, lakini pia ni wajibu kwetu sote Waislamu katika ibada zetu tuweze kuwa na ikhlas na mutabaati rasuli sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Hizi mbili ni sharti za kutakabaliwa amal ya Muislamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swala yako haikubaliki bila ya ikhlas, wala haikubaliki bila ya mutabaati rasuli sallallahu alaihi wasallam, kama anavyosema mwanachuoni Al-Hafidh Al-Hakami rahimahullahu ta'ala, anasema shartu qabuli as-sa'i an yajtami'a fihi isabatun wa ikhlasun ma'a lillahi rabbil arshi la siwahu muwafiqa ash-shar'a alladhi irtadahu wa kullu ma khalafa lilwahyaini fa innahu raddun bighairi maini. Sharti za kukubalika amali ya mja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zipatikaniwe ndani ya hiyo amal mambo mawili: al-ikhlas, kumtakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na amali yoyote, ibada yoyote ambayo Muislamu ataitekeleza ikakosa sharti hizi mbili, ikhlas na mutabaati rasul, fa innahu raddun bighairi maini. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, usikum thaniyan ibadallah wa usi nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Watukufu Islam, ikiwa tunatafuta ni ipi alhajjul mabrur, tumeona hatuwezi pata hajj mabrur ila kwa masharti. Kwanza, ikhlas, kumtakasia Mwenyezi Mungu ibada hiyo ya haji. Pili, haji kama hiyo itekelezwe kwa namna alivyoelimisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bado hajakomea hapo. Sharti ya tatu wanatuambia wanazuoni, an yakuna alhajju binafaqati almali alhalal, lazima haji anayokwenda itekeleza Muislamu katika umri wake iwe ni haji ambayo imesimamiwa na nafaka na mali ya halali. Usitafute mali tu kwa namna yoyote, kwa kuwa umeazimia haji mwaka huu basi haujali wala haubagui, bora upate kile kiwango cha kuachia watu wako, cha kupeleka kwa namna yoyote. La, lazima kwamba iwe ni mali ambayo ni halali. La bil harami kariba wal ghish. Usiende katika nyumba tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwenye ibada hii tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mali za riba. Umewekeza kwenye mabanki haya kwenda kutoa tu mariba, walghish, udanganyifu katika mabiashara. Wajua kwamba wazi hii mali ninaipata hapa si halali, namdanganya mtu, ikawa hiyo ndio mali yako ya kupeleka wewe haji. Wasariqa, au wizi wa aina yoyote, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye Sahihi Muslim anatuambia kwenye hadithi ya Abi Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ya ayuha nnas, enyi watu, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri. Tayyibun fi dhatihi, tayyibun fi af'alihi, tayyibun fi ahkamihi, tayyibun fi hikamihi. Mwenyezi Mungu ni mzuri, na uzuri wa Mwenyezi Mungu unaingia kila jambo ambalo linahusiana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha baada ya kuwa Mwenyezi Mungu ni mzuri, basi tambueni kwamba la yaqbalu illa tayyiba, hakubali katika matendo, katika ibada isipokuwa ibada na matendo yaliyokuwa mazuri. Na tendo haliwi zuri ila kwa haya masharti mawili, ikhlas na mutabaati rasuli sallallahu alaihi wasallam.
Wewe swali utakavyoswali, lakini maadamu swala yako sio swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lan takuna salatan tayyibatan, haitokuwa ni swala nzuri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hakubali isipokuwa vilivyokuwa vizuri, kama ni vyakula vizuri halali, kama ni matendo, matendo mazuri yasiyokuwa na madhambi ndani yake, kama ni ibada ziwe na ikhlas na mutabaati rasuli sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ndefu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo hili hili amewaamrisha manabii na amewaamrisha waumini kwamba watu wanapotafuta vyakula wale vyakula vizuri. Hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu kwa manabii kwamba wale vizuri vya halali, na pia Waislamu wa kawaida wale vyakula vizuri vya halali. Leo maajabu, Waislamu wanaoswali, wanaofunga, wanaomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini vyakula vyao vimeepukana na sharti kama hii ya uzuri. Hawali vizuri, ima hawali vizuri dhati yake, wanakula haramu au wanakula haramu lighairi. Waweza kula biriani yako halal, lakini njia uliyoipatia ni njia ya haramu, kwa itakuwa biriani ya haramu. Na kuna wale wanaokula haramu, hasa haramu haramu, vyakula ambavyo havifai kuliwa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ni sharti ya tatu hii kwamba lazima mali, safisha mali ya ibada hii ya haji. Ndio anasema Abu Shamaqmaq, idha hajajta bimalin asluhu danisun fama hajajta walakin hajjatil iru. Muislamu anayekwenda kuhiji, akienda kuhiji kwa mali ambayo ni ya haramu, basi yeye haja kwenda kuhiji, lakini kipando chake kama amekwenda kwa mnyama, mnyama huwa amekwenda kuhiji, kwa sababu mnyama hajui haramu, hajui halali. Idha hajajta bimalin asluhu danisun fama hajajta walakin hajjatul iru ma yaqbalu Allahu illa kulla tayyibatin ma kullu man hajja baita Allahi mabrur. Mwenyezi Mungu hakubali isipokuwa vile vilivyokuwa vizuri. Kwa hivyo basi, sio kila ambaye atakwenda kuhiji Maka amekwenda kupata haji iliyokuwa ni mabururu, kwa sababu huenda akawa yeye amekwenda kule lakini kwa mali ya haramu. Hii ni sharti yani, ndugu zangu Waislamu. Mwisho kabisa, sharti ya nne ya kuipata Muislamu alhajj almabrur, wanatuambia wanazuoni ya kwamba an yakuna khaliyan min aljidali walfusuqi warrafath. Katika viwanja vya haji jiepushe na mambo kama haya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha kwamba jiepushe na aljidal, mjadala saa zote, mizozo, ugomvi, magombano, hili hili alipo hili, tena ugomvi kwamba watu wanapandishana pressure. La, ukishafanya hilo ndani ya uwanja wa haji, ndani ya ibada ya haji, tayari ushakosa Hajj al-mabrur. Vile vile arrafath, mambo ya matamanio baina ya mwanamme na mwanamke, mambo yote yanayofungamana baina ya mwanamke na mwanamme ya kimatamanio ujiepushe. Vile vile alfusuq, kila aina ya maasiya, kila aina ya maasi. Leo Muislamu ameshindwa kuacha sigara kwao alikotoka, basi mpaka ndani pia ya ibada ya haja akipata kipenyenye kidogo yavuta sigara, sigara ambayo wale watu ambao wako na atabu salim, wako na maumbile ambayo yamesalimika, hayajaathirika, harufu yake na wakera. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambia kwamba hakika malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanaudhika na wanakereka na kile kitu ambacho kinawakera binadamu, kwa maana kwamba harufu ya sigara ikiwa inamkera Muislamu ambaye tabu yake ni salama, basi malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yataadhauna min dhalika ashadda al-idha. Ndugu zangu Waislamu, haya ni baadhi, huu ni ukumbusho wetu sote kwa jumla, na hususan ndugu zetu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala atawapatia tawfik ya kwenda kwenye ibada kama hii tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah wafikie kwenye haya ili kwamba waweze kuipata hajjan mabrura.
Na sisi tuliobakia tujue kwamba haya yanatuhusu kwa njia moja au nyingine katika maisha yetu na katika ibada zetu. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mulaha. Ibadallah, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala mukhbiran wa amira: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu ila salati.